Ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa imepokea kwa masikitiko makubwa juu ya habari zilizoenea kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha mwanafunzi akishambuliwa na walimu. Tukio hili ni la kweli na limetokea katika shule ya kutwa ya sekondari ya Mbeya. Kwa mujibu wa taarifa za awali nilizozipokea, tukio hili lilitokea tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka 2016, mwaka huu, ambapo walimu wa mazoezi kutoka Chuo Kikuu cha Elimu Dar es Salaam, yani DUCE, na walimu wenzao wa mazoezi wa kutoka Chuo Kikuu cha Kumbukumbu za Mwalimu Nyerere walishirikiana kumwadhibu mwanafunzi wa kidato cha tatu anayejulikana kwa jina la Sebastian Chingulu kwa maelezo kwamba aligoma kufanya adhabu alizopewa na mwalimu Frenki Msigwa. Majina ya walimu wanafunzi hao waliohusika ni kama ifuatavyo. Wa kwanza ni Frenki Msigwa. Huyu ndiye aliyesababisha tukio lote hili la kupigwa mwanafunzi na yeye ndiye aliyempiga sana. Huyu anatoka chuo cha DUCE. Na wa pili ni John Deo anatoka DUCE, na watatu ni Sante Gwamoka anatoka DUCE, na wanne ni Evans Sanga anatoka Chuo Kikuu cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Baada ya kuona tukio hilo kwenye mitandao ya kijamii, ofisi yangu imefuatilia na kuchukua hatua kama ifuatavyo. La kwanza, nilimwagiza mkuu wa mkoa wa Mbeya ndugu Amos Makalla kwenda na vyombo vyake vya ulinzi na usalama kwenye shule hiyo, na kwamba wamefanya hivyo na mahojiano kati ya polisi na walimu yanaendelea. Hata hivi sasa ninavyoongea, mahojiano yanaendelea. Lakini ya pili, kwa kuwa waliotenda kosa hili wametoweka tangu tarehe 29 Septemba mwaka 2016 na hawajulikani walipo, nimesikitishwa sana kwa kitendo cha mwalimu mkuu wa shule hiyo ndugu Margaret Haule kutokuchukua hatua zozote, ikiwa ni pamoja na kutotoa taarifa hadi leo tulipoona kwenye mitandao ya kijamii. Hii inaonyesha kulikuwa na dalili ya kutaka kulificha tukio hili baya. Na kwa sababu hiyo, pamoja na kwamba wanaendelea kuhojiwa na polisi, ikiwa ni pamoja na mwalimu mkuu wa shule hiyo, naagiza mamlaka yake ya nidhamu kumvua madaraka mkuu huyo wa shule mara moja. Tatu, pamoja na hatua hizi nilizozichukua, naagiza vyombo vya usalama kuendelea na uchunguzi wa jambo hili na kuwasaka walimu hawa popote walipo ili wachukuliwe hatua za kisheria, kwani tukio lile kwa jinsi linavyoonekana kwenye video fupi haikuwa ni adhabu bali ni shambulio. Mwisho, ninawaagiza wakuu wa shule zote za serikali za msingi na sekondari kuhakikisha kwamba wanazingatia kanuni za utoaji wa adhabu mashuleni, maana zipo adhabu hizi za wanafunzi zipo kisheria. Hakukuwa na sababu yoyote ya shambulio la namna ile kwa namna yoyote ile. Kama mwanafunzi huyo alikuwa amefanya kosa ile, kuna adhabu ambayo ilipaswa ifuate, lakini sio kumshambulia kwa kiasi kile. Nitoe wito kwa wanafunzi kwa watulivu wa shuleni na kuendelea kusoma, lakini pia kwa walimu kuwafundisha wanafunzi na kutoa adhabu zinazozingatia kanuni za adhabu kwa wanafunzi.